Au Video Assistant Referee. Ni teknolojia ambayo imeleta utata mkubwa sana katika mchezo wa soka, hasa ligi kuu ya England. Sio tu imeleta utata, bali pia imeleta malalamiko mengi mno. Mathalan, klabu ya Wolverhampton Wanderers imepeleka rasmi malalamiko yake ya kutaka teknolojia hiyo iondolewe kabisa mchezoni, malalamiko ambayo yatajadiliwa kwenye kikao cha Premier League mwezi wa Juni na kutoa uamuzi kupitia mfumo wa kura, ambapo klabu 14 iwapo zitakubaliana kwamba teknolojia hiyo iondolewe, basi haitakuwepo tena mchezoni. Kama tumeshajadili swala hili, kama hukuangalia video hiyo, tafadhali link iko kwenye description, utaweza kuklik na kuiona video hiyo. Lakini leo tunaangalia kwa nini kuna malalamiko. Je, ni kweli klabu zinaonewa au nyingine zinapendelewa? Vile vile tunaangalia iwapo kungelikuwa hakuna VAR, msimamo wa ligi ungebadilika kiasi gani? Ni timu gani zimefaidika kwa kuwepo kwa VAR na timu zipi zimepoteza alama zake? Jina langu ni Mani Mohamed. Kuwa pamoja nami mpaka mwisho tukilijadili swala hili. Lakini pia tufuatilie katika social media, hasa Instagram na Twitter, kwani huko tunaweka vionjo mbalimbali vinavyohusiana na channel yetu. Vile vile subscribe tafadhali sana kama hujafanya hivyo, kwani wengi miongoni mwa watazamaji wetu bado hawajasubscribe. Tukianza na suala la kwanza kabisa ambalo tunalijadili siku ya leo, je, ni makosa gani hasa yapo kwenye teknolojia hiyo? Ni makosa gani yanajitokeza kwenye teknolojia hiyo? Kuna makosa ya aina tatu, lakini tutajadili mambo manne katika eneo hili. Kosa la kwanza, na tutatolea mifano makosa hayo. Kosa la kwanza kabisa ni makosa ya waamuzi, yani marefari, na si makosa ya teknolojia. Mfano mzuri wa kosa hilo ni lile lililofanyika katika pambano kati ya Tottenham Hotspur na Liverpool, ambapo lilitokea kosa la mawasiliano baina ya waamuzi, yani mwamuzi aliyepo uwanjani na mwamuzi aliyekuwepo chumba cha VAR, na matokeo yake Liverpool ikapoteza mchezo ule, na hivyo ni kosa ambalo mpaka marefari ilibidi waombe radhi, na lilikuwa ni jambo ambalo lilizua mjadala mkubwa sana nadhani kuliko kosa lolote katika kadhia hii. Kwa hiyo haya ndiyo makosa mengi zaidi, kwamba makosa siyo ya teknolojia, makosa ni ya waamuzi. Waamuzi wengi wanafanya makosa ya hapa na pale, na hupelekea kuleta hali ya kuona kwamba mara nyingine watu wamefika hadi kudhani kwamba makosa haya yanafanywa kwa makusudi kabisa. Lakini kosa la pili ni kosa la sheria, ni tatizo la sheria. Sisemi kosa, bali ni tatizo linalotokana na sheria. Yaani kuna mambo mengine yanatoa mwanya wa refari kutoa tafsiri yake binafsi kutokana na sheria ilivyo. Mfano mzuri tutoe ni sheria ya mpira kunawa, yani kuushika kwa mkono mchezaji. Ina nafasi pana sana ya refari kutumia akili zake badala ya kutumia kile kinachoitwa letter of the book, maelezo ya sheria. Mathalan kuna suala la proximity, yani ukaribu wa kutoka mpira ulipopigwa hadi kuja kukutana na mkono wa mchezaji aliyeushika. Iwapo kuna distance fupi sana na mpira umetembea kwa kasi, basi sheria inamruhusu refari kutotoa adhabu kwa kosa kama hilo, kwa tukio kama hilo, kwani linachukuliwa kwamba si makusudi. Kuna suala la kwamba mkono unatakiwa uwe kwenye natural position. Kwa hiyo iwapo mkono uko mbali na mwili, haijalishi kama ni bahati mbaya au makusudi, refari ana haki ya kutoa adhabu kutokana na iwapo mpira utagongana na mkono, bila kujali kwamba mkono umeufuata mpira au mpira umeufuata mkono. Sasa mfano mzuri wa hili ulitokea katika mechi baina ya Liverpool tena na Arsenal, ambapo Martin Odegaard alikuwa ndani ya boksi. Kwa hiyo iwapo Tafsiri ingekwenda kinyume na alivyotafsiri referee, basi ingeliweza kuwa ni penalty kwa Liverpool. Sasa Martin Odegaard alikuwa amepoteza balance, kwa hiyo alikuwa kama kwamba anaanguka. Kwa hiyo alishusha mkono chini ili kujaribu kujizuia, na matokeo yake akaugonga mpira mara mbili. Referee alipoangalia kwenye VAR aliamua kwamba hiyo ile haikuwa penalty. Kwa hiyo wengi miongoni mwa washabiki wa Liverpool walidhani kwamba ule haukuwa uamuzi sahihi, lakini referee alikuwa na haki kutoa tafsiri kichwani kwake, kwani sheria inamruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo hili ni tatizo sio la referee, bali ni tatizo la namna sheria zilivyo, zile sheria 17 za soka. Tatizo la tatu ni teknolojia yenyewe, lakini niseme kwamba hapa kulikuwa kuna makosa machache sana ambayo yanatokana na teknolojia ilivyo, kwamba teknolojia imeshindwa, ndio maana pamefanyika kosa. Ni makosa machache sana. Katika kumbukumbu zangu zote nakumbuka ni kosa moja tu, ni failure ya technology. Nayo ilikuwa ni pale hii ilitokea baina ya mechi kati ya Arsenal na Newcastle, ambapo Newcastle walipata goli lililofungwa na Anthony Gordon. Ilikuwa inaonekana wazi kwamba palitokea makosa matatu kwenye tukio lile. Kosa la kwanza, mpira ulikuwa umetoka nje, kwa hiyo teknolojia ilishindwa kutoa yani uhakika kabisa kama mpira ule kweli ulitoka wote au ulibaki uwanjani. Ukaacha hali ile ikaacha mjadala, wengine wakiamini mpira bado ulikuwepo uwanjani na wengine wakiamini kwamba mpira ule ulitoka nje. Hilo lilikuwa ni tatizo la kwanza. Tatizo la pili ni Joelinton, mpira ulikwenda kifuani na aliuzinga kwa mikono miwili. Wengine waliamini kwamba mpira ule uligusa mkono. Lakini pale sio tu kwamba teknolojia, lakini haikuweza kuthibitika kwamba aliugusa kwa makusudi na mambo kama hayo. Tatizo la teknolojia ilipofeli ni kwamba wanadai, au ni kweli hatuwezi kujua, kwamba hawakupata engo nzuri ya kuona mpira ulipopigwa ili wachore mistari. Kwa hiyo haikuchorwa mistari ya kuangalia kwamba ni offside. Kwa hiyo hii ni failure ya technology, sio failure ya marefari. Hili la kutokuweza kupata engo ya kuchora mstari. Kwa hiyo hayo ndio baadhi ya makosa, makundi manne ya makosa yanayotokea katika, matatu ya makosa ambayo yanatokea katika uamuzi, katika VAR. La nne si kosa, lakini ndilo kubwa zaidi, ni wadau katika soka, hasa washabiki, kutoelewa baadhi ya vipengele na mwenendo. Mathalan, offside nyingi zinalalamikiwa sana na washabiki. Teknolojia ya VAR iko vizuri sana katika offside. So long as referee ataweza kupoint ule wakati ambapo mtoa pasi yule aliyeassist, kama ni goli mathalan, yule aliyeassist amepiga mpira, mpira umeondoka wakati gani. Wakiipata nukta ile, teknolojia haiwezi kufeli. Mathalan, moja kati ya moja ambalo lililalamikiwa mno ni goli la Garnacho katika mchezo baina ya Manchester United na Arsenal. Garnacho alikuwa offside, lakini wengi walidhani kwamba hakuwa offside. Lakini hili si tatizo la teknolojia, si tatizo la marefari, ni tatizo la wadau katika soka kutoelewa kwamba teknolojia pale haiwezi kufeli. Lakini pia katika hili teknolojia ya Premier League ina upungufu mdogo sana. Upungufu huo ni kwamba, kwanza niseme kwamba upungufu huo haupatikani kwenye Champions League. Na ni hivi, kwenye Champions League wanachora mstari kama ukuta ambao unanyanyuka mpaka juu. Kwa hiyo inapokuwa offside, eneo lolote la mwili linaweza kupatikana, kama ni mkono, kama ni kichwa kimezidi, kama ni bega limezidi au goti limezidi, mkono hauhesabiwi katika offside. Kwa hiyo kama ni kichwa, goti au eneo lolote la mwili ambalo si mkono ndio ulilozidi, utaweza kuona kwani mstari unapanda mpaka juu mithili ya ukuta. Premier League wanachora mstari ardhini tu, ingawa kompyuta inaweza kudetect kwamba ni offside. Kwa hiyo wanaoangalia hawauoni uhalisia kwenye teknolojia Software ya Premier League. Kwenye software ya Champions League inaonyesha vizuri sana. Kwa hiyo labda Premier League inahitaji kuimarisha software, kuboresha au kusasisha software yake ili nayo iweze kuonyesha mwili mzima ni kiungo kipi hasa kimezidi ili kupunguza malalamiko. Sasa tuingie kwenye suala la tatu, kwa nini kuna malalamiko mengi? Kimsingi palitakiwa pasiwepo malalamiko mengi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu takwimu zinaonyesha maamuzi ya waamuzi yameboreka kwa asilimia kubwa sana baada ya kuwepo kwa VAR, lakini badala yake kuna malalamiko mengi. Kuboreka huko kuko hivi: kabla ya VAR maamuzi ambayo yalikuwa yanakosewa ni asilimia 18. Kwa hiyo marefari walikuwa sahihi kwa asilimia 82 katika maamuzi yao kabla ya VAR. Baada ya VAR kiwango kimepanda kutoka 82, usahihi wa asilimia 82 mpaka usahihi wa asilimia 96. Kwa hiyo makosa yote tunayoyaona ni asilimia 4 tu ndio waamuzi wanakosea, lakini malalamiko yameongezeka. Kilichopelekea malalamiko kuongezeka si makosa mengi, bali ni makosa yanaonekana dhahiri zaidi. VAR imeweza kudhihirisha sana makosa na kiasi kwamba washabiki na wadau katika soka wanaona kwamba marefari hawastahiki kusamehewa kwa sababu kuna teknolojia inayolionyesha kosa wazi wazi kabisa. Kwa hiyo nadhani hilo ndilo linalosababisha malalamiko. Kuna mambo mengi sana yameimprove. Tukumbuke, nakumbuka miaka kadhaa iliyopita Manchester United na Tottenham ilicheza mechi. Tottenham ilipata goli, shuti lilipigwa kutoka mbali sana kwenye half ya upande wa Tottenham na likaingia wavuni mwa goli ilivuka mstari kwa kiasi cha mita moja nzima, lakini refari alikuwa mbali sana, hakuweza kuona. Leo kuna goal line technology, lile goli lingeweza kutolewa. Lakini goli lile halikuleta malalamiko makubwa kwa sababu hakukuwa na msaada kwa refari kuweza kumwezesha kuona kwamba kweli goli lile limeingia ndani kwa urefu ule. Kwa hiyo ni kudhihirishwa kwa makosa ndiko kunakoleta malalamiko, sio wingi wa makosa. Kama nilivyosema, maamuzi yameboreka mno. Kwa hiyo hilo nalo tungependa kulijadili. Na sasa tuangalie timu gani zimefaidika na maamuzi ya VAR na timu gani zimepoteza alama kutokana na maamuzi ya makosa ya VAR. Yani hapa, je, ni kweli kuna upendeleo katika swala hili? Kwa sababu wengi wanadhani kuna aina fulani ya upendeleo katika maamuzi ya VAR. Je, hili ni kweli? Kwa hiyo tuangalie takwimu. Hapa nina table mbili. Tuna msimamo wa ligi miwili. Msimamo wa kwanza wa ligi ni ule halisi baada ya ligi kumalizika, na msimamo wa pili wa ligi ni ule ambao tungeondoa makosa yote ya VAR alama, sio tungeondoa makosa, tungeondoa uwepo wa VAR, msimamo wa ligi ungelikuwa ukoje? Tunaanza na klabu nne za mwanzo, yani Manchester City iliyotoa ubingwa, Arsenal iliyoshika nafasi ya pili, Liverpool iliyopo nafasi ya tatu na Aston Villa ambayo iko nafasi ya nne. Hizi ni timu ambazo zinakwenda kwenye Champions League. Sasa Manchester City imemaliza ligi ikiwa na alama 91. Iwapo kungekuwa hakuna VAR, Manchester City ingemaliza na alama 91 vile vile. Kwa hiyo haikupendelewa, haikupata ziada wala haikupata mapungufu. Ya pili ni Arsenal imemaliza ikiwa na alama 89 nukta alama mbili nyuma ya Manchester City. Iwapo kungelikuwa hakuna VAR, Arsenal ingemaliza ligi ikiwa na alama 90 badala ya 89. Kwa hiyo imepoteza alama moja. Ingeendelea kuwa nafasi ya pili, kwani Manchester City imemaliza na alama 91. Nafasi ya tatu ambayo ni Liverpool, ambayo tukumbuke kwamba tumezungumza ilipoteza alama kwenye mechi yake na Tottenham, lakini bado Liverpool imefaidika na VAR, kwani kwenye tebo halisi imemaliza ikiwa na alama 82, lakini kungelikuwa hakuna VAR, Liverpool ingemaliza ligi ikiwa na alama 81. Kwa hiyo imepata Pointi moja ya ziada kutokana na maamuzi ya VAR ambayo tuseme haikustahiki kwa sababu ni maamuzi ya kimakosa. Nafasi ya nne imeshikwa na Aston Villa ambayo imemaliza na alama 68. Iwapo kungekuwa hakuna VAR, Aston Villa ingelimaliza na alama 72. Kwa hiyo imepoteza alama 4 nzima. Ni timu ya pili kupoteza alama nyingi kutokana na uwepo wa VAR msimu huu. Kwa hiyo Aston Villa imekuwa na bahati mbaya sana niseme. Kwa hiyo hiyo ndio hali ya klabu nne za mwanzo, yani top 4. Sasa tuangalie timu ambazo zimepoteza alama nyingi zaidi. Ya kwanza ni Brighton ambayo imemaliza na alama 48 katika tebo halisi, lakini kungekuwa hakuna VAR ingemaliza na alama 53, hivyo imepoteza alama 5. Ya pili kama tulivyosema ni Aston Villa. Timu zilizopoteza alama 3 ni Bournemouth, Wolverhampton Wanderers ambayo ndio mlalamikaji wa uwepo wa VAR na Luton iliyoshuka daraja. Lakini Luton isingeathirika, yani hata isingepoteza alama 3 hizi basi bado ingeshuka daraja. Na timu ambazo tuangalie sasa, si timu zilizofaidika na VAR. Nottingham, Everton na Fulham zote zimefaidika kwa alama 3 za ziada kutokana na maamuzi ya VAR. Hili linathibitisha, hizi ukiangalia ni timu sio kubwa, sio timu zenye fedha nyingi zaidi katika ligi, lakini ndizo zilizofaidika zaidi na maamuzi ya kimakosa yaliyofanywa na VAR, yani Nottingham Forest, Everton na Fulham imepata pointi 3 zaidi kutokana na uwepo wa VAR. Timu ambazo zimepata alama 2, zimefaidika na alama 2 za ziada kutokana na uwepo wa VAR ni Manchester United, Burnley na Chelsea. Brentford na Sheffield United zimefaidika kwa alama 1. Kwa hiyo takwimu hizi hazitoi ishara yoyote kwamba kuna upendeleo kwa klabu za aina fulani. Ni jambo ambalo linatokea randomly, ni makosa halisi kabisa ya marefari au teknolojia kama tulivyoeleza. Sasa tujadili, je, VAR kweli haifai? Na je, itaondoka mchezoni? Kwa mtazamo wetu nadhani VAR bado inahitajika, kwani imeboresha maamuzi kama tulivyoeleza kutoka asilimia 82 mpaka 96. Na makosa mengi yanayotokea sio ya kiteknolojia, hivyo ni makosa ya marefari. Kwa hiyo kinachotakiwa kuimarika ni uwezo wa marefari, ile attention to details. Kwa hiyo hatudhani kwamba ni makosa ya teknolojia. Kwa hiyo teknolojia inahitaji kuondolewa. Kweli teknolojia inahitaji kuimarika, na kweli mwakani kwa mfano kuna swala litaanzishwa nalo ni la automated offside, semi automated offside. Offside zitakuwa zinaangaliwa zaidi zaidi na kompyuta kuliko input ya mwanadamu. Kwa hiyo itapunguza yale makosa ya kibinadamu kutokea, na hii itaimarisha sana ya Spanish football, yani La Liga. Kwenye La Liga, ligi ya Hispania tayari hilo linafanyika. Kwa hiyo Premier League sasa itarithi mfumo huo. Kwa hiyo maamuzi tunaamini yataendelea kuimarika. Kwa hiyo teknolojia inafaa kuwepo. Kinachohitaji kufanyika ni kutolewa kwa mafunzo ya ziada kwa marefari waweze kuona zile details ndogo ndogo sana kwa haraka mno ili kutoa maamuzi yaliyokuwa sahihi. Je, itaondolewa? Kwa hali ya hewa ilivyo, kwa hali ya mambo inavyokwenda, sidhani kama kutatokea klabu 14 zitakazotaka kuondolewa kwa teknolojia hilo. Lakini litakaloweza kutokea ni kwamba utafanyika mjadala mkali. Naamini kwamba Wolverhampton Wanderers wamejitayarisha vizuri kupresent kesi yao. Kwa hiyo mjadala ule utafungua uwanja wa kuweza kuleta mapendekezo ya uimarishwaji wa matumizi ya teknolojia hiyo katika mchezo. Kwa hiyo nadhani kikao hichi kitaleta mambo ambayo ni chanya sana, very positive aspects katika mchezo, na hivyo tutarajie hali bora kidogo zaidi, hali bora zaidi kwenye msimu ujao. Kwa hiyo mpaka hapa tumefikia mwisho wa mjadala wetu huu. Jina langu ni Mani Mohamed. Tafadhali sana, kama huja subscribe fanya hivyo.
kwani wengi kati ya watazamaji wetu bado hamjasubscribe. Vile vile tufuatilie katika social media, kwani tunaweka vionjo mbalimbali vinavyohusiana na channel yetu, hasa hasa Instagram na Twitter. Tukutane tena katika toleo jingine.